Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana kwenye kongamano letu la utume na uinjilisti kanda ya Ziwa. Nikiwa kama mratibu, kwanza nimefurahi sana baada ya kuwapeni barua, mmetoka Dayosisi ya Morogoro mpaka mmekuja huku Rock City. Kwa hiyo nilitamani kujua jina lako ni nani na kama una uongozi na kwenye kongamano hili umejifunza nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Mama Martha Maganga Mabeka. Kwa neema ya Mungu nimetoka Morogoro katika Dayosisi ya Morogoro pale Kanisa Kuu la Utatu Mtakatifu.
Mm.
Mimi ni mwenyekiti kwenye idara ya UMAKI pale parish ya Kanisa Kuu. Kwa kweli kipekee kabisa niwashukuru kwa mwaliko ambao umetupatia, mkaona vema sisi wakina mama kutoka Dayosisi ya Morogoro tuje tuhudumu kwenye hili kongamano la kwanza kabisa la maombi.
Mm.
Lakini kipekee kabisa nimshukuru Mungu, tumekuwa na neema ya kuhudumu kuna maeneo mengi mengi. Tulihudumu mkutano wa jimbo, tukahudumu mkutano mkuu wa UMAKI, lakini basi kutokana na ile huduma ambayo tunaifanya na nyinyi pia watu wa Mwanza mmeona vema sisi tuweze kushiriki.
Mm. Mm. Mm.
Niwashukuru sana, niwashukuru sana kama katibu kwa kuona kwamba sisi tunastahili kuhudumu.
Mm.
Mambo ambayo nimejifunza kwa kweli sisi kama watu wa Morogoro, kuanzia siku ya jana tumeona ukarimu wenu tulipofika majuzi, tumeona ukarimu wa watu wa Shinyanga, tumeona ukarimu wa watu wa Mwanza, lakini kipekee kabisa kwa ajili ya masomo ambayo yamekuwa yakifundishwa hapa.
Mm. Mm.
Somo la kwanza kuhusu uchumi pamoja na somo la uamsho katika kanisa la Anglikana. Kwa kweli kumekuwa na changamoto kubwa hasa katikati ya vipato vyetu sisi kama Wakristo wa Kianglikana.
Mm.
Kwa hiyo masomo kama haya yanapotolewa au
Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina,
Karibu sana kwenye kongamano letu la kwanza la kanda ya Ziwa, idara ya utume na uinjilisti, ambalo tumeweza sisi viongozi pamoja na nyinyi kuliandaa.
amina.
Lakini kipekee nilikuwa natamani kujua jina lako, lakini pia umetoka dayosisi gani, lakini pia umejifunza nini kwenye hili kongamano.
Kwa majina ninaitwa Joyce Dawson Shabakaki, ni mama mchungaji kutoka Dayosisi ya Rweru. Ninamshukuru Mungu sana sana katika mazingira haya. Ninamshukuru Mungu kuandaa kongamano hili la Ziwa la Victoria Nyanza. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu nimefika hapa kujifunza mambo mengi. Kwanza nimejifunza kuwa na ushirikiano na wenzangu.
Mm.
Kitu cha pili, nimejifunza kuwa na umoja na watu wengine.
Mm.
Kitu cha tatu, nimejifunza kuwa na uamsho.
Mm.
Ninapotoka hapa nitakuwa na uamsho juu ya parishi yangu, juu ya dayosisi yangu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amina.
Amen.
Nafikiri sasa baada ya kupata mafunzo haya, wewe binafsi utakuwa na mkakati gani unapoenda kwenye dayosisi ya Rweru baada ya kupata mafunzo kutoka hapa?
Kitu cha kwanza nitaanzia nyumbani kwangu, yaani parishini kwangu.
Mm. Mm.
Nitakuwa na umoja na uamsho juu ya wakina mama, sana sana mama wa umaki, maana wakina mama walio wengi umaki wamo, lakini kitu kinachoitwa uamsho wako mbali.
Mm. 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 Mm.
Kitu cha kwanza nitaanzia kwenye wakina mama, nitaingia kwenye kwaya zote.
Mm.
Parishini kwangu kuna kwaya 4 pamoja na diocese kwa ujumla na kamati tendaji ya umaki ya diocese.
Mm. Amina. Ninakushukuru sana kwa muda wako.
Injilisi kanda ya Ziwa, yaani maana yake ni kwamba dayosisi 8 zote zimekusanyika katika sehemu moja hii, na nimebahatika kukutana na ndugu wawili hapa. Kama unavyoona ndugu yangu mtazamaji, hawa ndugu ni wamoja wa washiriki ndani ya kongamano hili. Nimetamani sana kuzungumza nao ili wanipe maelezo wamejifunza kitu gani ndani ya kongamano hili, lakini ni nini ambacho wanaweza wakatamani kuwapelekea wengine wale ambao hawakuweza kufika ndani ya kongamano hili. Wao wenyewe watajitambulisha, wao wenyewe watatueleza nini ambacho wamefuata katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ninaipenda nijue kwamba nyinyi ni washiriki katika kongamano hili la wainjilisti kanda ya Ziwa. Ni vizuri sasa waambie watazamaji ya kwamba wewe umetokea wapi na jina lako ni nani, uko katika dayosisi gani? Karibu, tukianza na wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mwinjilisti Efraini, nipo Dayosisi ya Victor Nyanza na nipo kwenye kongamano hili la utume na uinjilisti kanda ya Ziwa. Kama alivyozungumza mtangazaji, Kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza kwenye kongamano hili kwa wakati huu. Kuna mambo ambayo tumefundishwa yanahusu na uchumi, ambapo kwamba uchumi sio uchumi wa mtu mmoja mmoja tu, bali uchumi ambao unajumuisha kwa kanisa zima. Kwamba kanisa tukiwa na uchumi ambao uko imara, kuanzia mtu wa chini hadi mtu wa juu, hatutakuwa na tegemeza ambalo itatufanya kwamba tuanze kusubiria kwamba mtu fulani asipokuwepo kanisa liweze kufanyaje songa mbele. Lakini pia tumefundishwa kwa habari za uamsho ambao kwamba ukishuka ndani ya kanisa basi ongezeko la kanisa linaendelea kuwa kubwa.
Okay, asante sana. Sasa unaitwa nani? Umetoka dayosisi gani na umejifunza kitu gani katika kongamano hili? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pende kuanza kumshukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Zabron, natoka Dayosisi ya Victoria Nyanza chini ya Baba Askofu Zefania Mosintuza na natoka parishi ya Kristo Mfalme Geita. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa kongamano hili. Kuna vitu ambavyo vimeongezeka katika ufahamu na katika eneo la kufundisha Wakristo, hususa kwenye maeneo kama yafuatayo, ikiwemo eneo la uchumi, ikiwemo eneo pia la kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na hata pia uongozi katika familia. Ukianza katika eneo la uchumi, Wakristo wengi tumekuwa ni maskini kwa sababu mahali pengine tumeshindwa kufanya kazi, tukabezi sana kwenye mambo ya kiroho, tukasahau pia kutafuta fedha na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo ninapenda sana kushukuru kongamano hili ambalo limekusanya dayosisi karibu 6, ambao sasa kiukweli ni wainjilisti wengi ambao wamepokea neno hili. Nipende tu kuhamasisha hususa kwenye dayosisi yangu, wakiwemo wainjilisti na wachungaji na walei na watu wote ambao wakiwemo wa viongozi wa umaki na wote ambao walitamani kuhusika katika kongamano hili. Nipende kuhamasisha ya kwamba tunapohudhuria makongamano haya kuna vitu tunapokea ambavyo vinabadilisha ufahamu wetu kwa kiasi fulani. Haitoshi tu yale ambayo umeyasoma kwenye mtaala ya Biblia kama vile kwenye build au pengine kwenye mafunzo ya Biblia kama Nyakato hapa, na wengine wameenda Msalato, wengine wameenda vyuo mbalimbali ambavyo wameenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Nimefurahi sana kusikia jinsi ambavyo mmeendelea kujifunza kuhusiana na uchumi, kuhusiana na uamsho, kujazwa Roho Mtakatifu. Wewe una maoni gani juu ya wale ambao walitamani kufika lakini hawakufika kwa namna moja au nyingine? Unawaambia kitu gani ambacho wameweza kukikosa katika kongamano hili?
Maoni yangu kwa wale ambao hawakuweza kufanikiwa kufika na walitamani kufika, kwamba wakati mwingine tunaposikia wito kama huu, basi Roho Mtakatifu atusaidie na kutusemesha tufike, tuone kwamba hili ni kusudi la Mungu kutuzidishia. Maana Biblia inasema chuma hunoa chuma. Yaani hao wanaotufundisha wanazidi kutunoa na kutuimarisha. Ukinunua kisu kipya, sio kwamba ule upya wa kisu na makali yake yatadumu milele hadi kinaisha, bali utaendelea kufanyeje? Kinoa. Kwa hiyo maarifa huwa hayaishi. Tuendelee kuja kujifunza, kupata nafasi ili tuzidi kuimarika kwenye utumishi tulioitiwa.
Ndugu yangu mpendwa, una neno gani la mwisho sasa kwa ajili ya wale ambao wanakuangalia sasa?
Neno langu la mwisho ni muhimu sana pale unaposikia makongamano hususa kwenye kanisa letu Anglikana. Kuja kujifunza ni kitu kizuri kuliko ile unakaa tu unategemea vile ambavyo tayari umeshavichukua miaka iliyopita. Vinaweza vikakusaidia, lakini kama mtumishi wa Mungu alivyosema, chuma hunoa chuma. Niwaalike sana wakati mwingine tutakapoandaa kongamano la DVN pengine au la kidayosisi au la kijimbo, tuwaalike sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asanteni sana, mimi nawashukuru sana mpenzi mtazamaji. Nilikuwa na ndugu yangu Ephraim, lakini nilikuwa na ndugu yangu Zablon. Wameweza kusema yale ambao wamejifunza katika kongamano hili. Ndugu yangu, nakusihi sana, jitahidi unapopata taarifa za kongamano uwe mmoja wa kushiriki makongamano kama haya. Unajifunza mengi, hasa katika huduma yako, katika familia yako na katika jamii inayokuzunguka. Maarifa hayana mwisho, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Hebu zingatia sana neno la Mungu linasema, Kamata sana elimu, maana usimwache aende zake. Ndugu yangu, nakusihi endelea sana kukamata elimu, usichoke na Mungu akubariki.